Maonyo, kufa atakufa. Mara nyingi tunaambia watoto lakini hawasikii, wanasema hiyo wazazi wanasema inapitwa na wakati, na sisi tulikuwa vijana na tulikuwa watoto, tulizaliwa. Hata kama tunazeeka leo, tulikuwa watoto wa mama zetu, walituzaa wakatulea kama watoto, wakatukomalisha, tukaingia mahali ya ujana, na mpaka leo tuko wazee. Mungu wetu asifiwe sana.
Amen, amen.
Walituongoza, walituonya, walituonyesha. Na ikiwa hatungefuata mashauri ya wazazi, je, tungefikia wakati tulimo ndani leo? Hapana, hatungefika mahali pale. Lakini sababu ya dunia kulemewa na mizigo na mambo yanayokuwa mengi katika ulimwengu huu, watu hufuatana na tamaa zao wenyewe za ujinga, zile za ndani ambazo adui shetani anatia ndani ya moyo wa mtu, na mtu anaibakiana ndani bila kujali na kuchunguza, hii ambayo inafika ndani yangu, je, ni ya kimungu au ni ya kishetani? Ndani ya mtu muna wafalme wawili wanapigania roho ya mtu. Kuna shetani na kuna Mungu. Mungu analeta mawazo mazuri na shetani analeta mawazo mabaya kusudi mwanadamu aangamie asione uzima wa milele. Lakini sasa wanatuambia ya kwamba Mungu anaona hata ndani ya moyo wa mtu siri ambazo mwanadamu anaweka ndani yake. Je, utajificha wapi uso wa Mungu ikiwa Mungu anaweza kuona kuzimuni? Macho ya Mungu yanapenya mpaka kuzimuni, ndani ya moyo wako. Sasa sehemu ambayo alitia ndani yako itakuwaje? Wapendwa, tusicheze na neno la Mungu. Mungu ni Mungu na hajuti. Mungu anatupenda, na kwa kudhihirisha upendo wake kwetu alimtoa mwana wake akafa. Kutoa mwana afe kwa ajili ya wengine, watu wa ulimwengu wote, damu imwangike, watu wote waone jinsi wanamchoma mkuki, jinsi maji yalitoka na damu ikamwangika. Akapigwa kama mnyang'anyi, akapigwa sawa mtenda maovu, kusudi aukupate na mimi anipate. Na neno lake linatuongoza, linatuangazia. Atakayependa uzima wa milele afuate nyao za Yesu Kristo.
Amena.
Lakini leo je, tunafuata? Yesu alisema tuvumiliane, tupendane. Hilo ndilo amri kubwa ambalo alisema iko juu ya mambo yote. Kama hakuna upendano, mambo mengi yanapita, uuaji unaingia, ugomvi unaingia, matengano unaingia, kila kitu kinaingia na vyote vinaharibika. Lakini je, wapendwa, tunafuata kama vile neno la Mungu linasema? Na wakati neno la Mungu linatuambia ya kwamba tuishi na amani na watu wote, nyumbani mume na mke waishi na amani, na watoto na wazazi na warafiki na wandugu na majirani waishi kwa amani. Je, ile amani iko kweli? Ile upendo iko kweli? Mungu wetu atusifiwe sana.
Amen.
Amen, amen.
Na Mungu atuwezeshe na Mungu atusaidie. Asiyependa kuonywa kufa atakufa. Na watu wanaikamata sawa mzaha. Mtoto mtu anaweza mwambia usiende mwa hii njia, usifanye hiki, kitakachokupata itakuwa madhara kwako. Watoto wangapi leo wanalia, oh, niliona wananiambia. Watu wangapi wanasema, oh, niliona wananishauria, sasa yanayonipata. Na mzazi akikwambia neno, ikiwa haukuifata, anakuambia mwanangu, ninaona mbele yako hiki kitu hakiko kizuri. Mwisho utakuyaka jutia kule mbele, unasema mzazi alinionyeshaka, lakini sababu ya ugumu wa moyo wangu hii yote yamenipata. Sasa utafanya namna gani? Ni uvumilivu. Utavumilia, lakini yule ambaye unataka kuvumilia, je, atakubali uvumilivu wako? Mungu atusaidie.
Amen.
Na ndiyo maana Yesu alisema atakayetaka kunifuata ajikane mwenyewe na achukue msalaba kisha aje anifuate.
Amen.
Ile shida yako ambao we mwenyewe ulijitakia ichukue mpaka siku yako ya mwisho, utue msalaba mbele za Yesu, useme nimeshinda.
Neno hili ndogo libaki kwako na kwangu. Amen.
Amen.
Amen, amen.
Amena.
Mungu akubariki.
Amena. Haleluya.
Amena.
Tutasimama tena wapendwa, tuombee ili neno kwa kuwa kweli tunaona kwa siku ya leo wapendwa, kuonyeka, mtu akikuonya wengi unamkamata pale pale sawa ni adui. Unaona saa mwenyewe anakuingilia mu maisha, lakini neno linatuambia aseme atakayekataa kuonyeka aseme atakufa. Tuombe Mungu. Mungu mtakatifu, Mungu Alfa, Mungu Omega, tunashukuru kwa hili neno Baba, tunashukuru kwa sisi tuliolisikia hapa Baba, tunashukuru pia kwa wale wote waliolisikia ukiwa mbali na karibu yetu.
Mungu Baba, katika jina la Yesu, wewe ndio mwenye neno na wewe ndio neno. Neno hili ulikamilishe na uliweke ndani yetu liwe akiba, tuwezeshe kubaki uaminifu ndani yako na watu wenye kusikiliza mashauri kupitia neno lako, tusije tukajuta kwa ile siku ya mwisho, tusije kujuta.
O, neno hili lipate nafasi katika nafsi zetu, neno hili lilete matunda katika nafsi zetu. Mungu, tukubali kuonyeka, tukubali kosa tunalotenda, na wewe umetujua na kutambua, utazidi kutuhurumia.
Ndilo Bwana, unatujua kweli Mungu wetu, tuwezeshe Mungu, kila mtu asimame imara ndani yako, tukisikiliza maono kupitia neno lako.
Yote tunayakabidhi wewe Mungu mzima, utatutendea kwa rehema. Tunaomba na kushukuru ni katika lile jina takatifu la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Shetani adui, shetani ashindwe kwa jina lako Yesu,
Amen.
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 Amen.